Tuko tena Brookside, tuko ndani in Kiingereza kishaanza kidogo kidogo. Tumekuja tena kwa ajili ya kuangalia watoto wetu wakati wanapika. Leo tutaona watoto wanavyopika. Halafu nilitaka kuwakumbusha kwamba hii shule sio boarding jamani, hii shule ni day. Ni kwa Kiingereza sasa hapo ni day, ni kutwa, kwamba mtoto anakuja asubuhi anarudi jioni, lakini pia kuna after school program Kiingereza. Kwa hiyo kwa wale wazazi ambao wako busy sana, unakuja una confirm na uongozi wa shule, mtoto wako anaendelea kubaki mpaka labda saa 2 ama saa 1 usiku. Kwa hiyo homework ambazo ulitakiwa wewe mzazi umsaidie, kuna walimu hapa ambao wanamsaidia. Na chakula cha jioni think wanakula hapa wale ambao wanabaki. Then kuna school bus ambayo inawatoa na kuwaleta nyumbani kwa muda huo. Ni shule nzuri sana, ina mazingira mazuri. Tunakaribisha watoto wote kuanzia baby class miaka 2, moja na nusu mpaka darasa la saba. Kuna darasa la mziki. Tuna wale walimu wa dawati la jinsia. Tutaenda kuwahoji pia ili tujue ni kweli wanadili vizuri na vitu vyao. Unajua mimi hivi vitu nataka viwe vina evidence kwa sababu mimi mwenyewe mtoto wangu anasoma hapa. So lazima na mimi kila so nahadisiwa, lazima yani na mimi niulize, yani nifate protocol ili nijue kweli hivi vitu vipo au wanatupamba pamba tu. Jamani, shule yetu ina hewa, yani hewa. Unaona kama hapa tuko chini ya mti, kuna miti ya maembe hapa, miti ya matunda tunda. Hey, there is a tree. Watoto unaona wakifundishwa wanafundishwa kwa vitendo. Ina sehemu kubwa yani ya kucheza cheza. Shule yetu iko hapa Kimara Suka. Ukishuka wakati unatoka mjini, ukishuka stendi Suka upande wa pili unavuka ndo kuna shule na kuna bango pale limeandikwa Brookside, ndo kuna shule ambapo ipo. Na ukishuka upande unavotoka Mbezi, ukishuka kituoni upande huu ambao unashuka, umeshuka kwa juu kidogo, ipo hapa Kimara, sema kuna kajimlima kidogo ambako shule iko baada ya hicho kijimlima, ndio maana inakuwa haionekani barabarani. Kimara Suka, karibu na Temboni, yaani ukitoka Temboni Kimara Suka. Kwa karibu sana sana sana.